Cha kwanza nilijisikia vizuri sana kukutana na Chief kwa sababu unajua kwenye maisha unaweza kuwa unapitia vitu vingi, maumivu mengi, shida nyingi, kiasi kwamba mpaka zikawa zinakuchanganya, yani kwamba huelewi cha kufanya. Lakini siku ambayo nilikutana na Chifu, ni mtu ambaye kwanza alinichukulia kama binti yake, kwamba niambie sasa una shida gani. Sijawahi kupata nafasi ya kukaa na mtu na kumueleza shida zangu. Kwanza mimi ni mgumu sana kufunguka kwa mtu kwamba kuna hiki na hiki na hiki ambacho mimi kinaniumiza. Yaani nilikuwa na ile kwamba hamna mtu anayejali. Lakini nimekutana na Chifu ambaye kaweza kunijali mimi kama mtoto wake wa kunizaa kabisa. Kwa yani sijui niseme nilipata experience gani. Alinisikiliza na alivyonisikiliza akaona nastahili kusaidika na akanisaidia kweli kama alivyoahidi. Kwa hiyo sijui niseme nilikuwa najisikiaje, lakini namshukuru sana kwa kweli, namuombea sana kwa Mungu babangu, Mungu aendelee kumbariki.
Sawa, hapo umeniambia kwamba ulivyokutana naye alikuambia kwamba hebu niambie kipi nikusaidie, pengine labda tu kutupitisha tu huko mambo matatu makuu ambayo pengine ulimshirikisha na akaona haya ni sehemu ya ambayo natakiwa nimsaidie Pipi. Kwenye muziki tunaona ni jambo ambalo liko wazi, alisema kwamba atawekeza kwenye muziki wako na tunaona EP ndo hiyo imekuja sokoni. Pengine kuna vitu vingine ambavyo pengine ni tofauti tu na muziki na ulitamani pengine pia vipate support.
Unajua mimi mara zote naaminigi kwenye kufanya kazi kwa bidii ndo unaweza ukapata matokeo. Kwa hiyo mimi nilipompata baba nilimwambia kwamba mimi hamna sehemu nyingine naamini, mimi sihitaji hata unipe pesa, sijui labda niende nikajenge nyumba labda nyumbani au ndo nikalipe kodi nyumbani. Nilimwambia naomba unisapoti mimi kwa sababu naamini akinisapoti mimi kupitia kipaji changu nikainuka, familia yangu yote imeinuka, si ndio? Kwa hiyo makubwa nilomwambia, kuna mambo ambayo unapitia kwenye maisha hutamani kuwafunulia watu. Yaani kuna zile kurasa kwenye maisha ambazo hutamani kabisa kuzifungua. So siwezi kusema hapo kwamba nilimwambia kitu fulani na kitu fulani kwa sababu yeye ni hila, sijui niseme, sijui nisemeje. Kuna vitu ambavyo nilifunguka, yani nikaona kabisa nimetoa mzigo sasa. Kikubwa nilichomwambia ni hivyo kwamba mimi hamna sehemu nyingine ninayoamini zaidi kwenye muziki wangu, kwa hiyo naomba unisupport hapa na nakuahidi nitafanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo alivyonisupport na nimemuonyesha kweli kwamba uwezo ninao.
Sawa, kwa jana nimeona kwenye Instagram account ya Chief ameposti kwamba chochote kile ambacho Pipi atakihitaji ambacho kinahitaji mzazi, basi nipo hapa baba yake, yani najitolea kuwa baba yake kuanzia sasa. Swali langu la haraka haraka ambalo lilinijia kichwani nikajiuliza kwamba baba mzazi wa Pipi yuko wapi?
Nishasema
Ambaye pengine hajaipata.
sijui nijibu nini, lakini babangu ni Chief. Hilo ndo naloweza kusema kwa sasa. Babangu anaitwa Godlove Jacob Mwakibete. Yeah.
Mara nyingi unazungumza sana kuhusu mama, hatujasikia kuhusu sana baba, ndio maana nikatamani hivyo, sababu ni swali ambalo hata Watanzania wanaweza kuwa wanajiuliza.
Nazungumza zaidi kuhusu mama kwa sababu ndo aliyenilea. Mimi nimekuwa namuona mama tu. Mama, mama mpaka leo ambapo nimepata baba. Kwa hiyo siwezi kukaa nikaanza kuongelea kitu ambacho sijaki experience, sijakuwa nacho, nitakuwa nadanganya.
EP yako inaitwa I Want to Make My Mama Proud, lakini pia kwenye mazungumzo yako mengi umekuwa ukizungumzia situation na maisha ambayo umeyaishi na mama yako. For the first time unamweleza mama yako kuhusu Chief, aliipokeaje na ulimwelezeaje na akaona pengine kwamba yes, pengine Chief ni mtu sahihi na mwanangu nakupa baraka?
Unajua mama always anaaminigi katika mimi. Kwa sababu kumruhusu binti wa miaka 16 aondoke nyumbani mkoani aje Dar kujitafuta sio jambo dogo. Kwa mamangu ni mtu ambaye ananiamini sana, yani ananijua kwamba Jojo hawezi kufanya hivi, hawezi kufanya hivi. Kwa hiyo nilivyomueleza kwamba mama, tumepata msaada, Chifu ameamua kutusaidia. Kwanza hakuwa hata na simu. Kwa hiyo Chifu yani ameweza kutusaidia yani kila kitu.
Kwa nilivyomueleza kwamba nimepata msaada, chifu kaniambia hivi hivi hivi, hakuamini kwanza mpaka alivyoongea naye mwenyewe. Kwa mamangu wa kwanza ana furaha sana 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 kwa sababu anaona kabisa kile kitu ambacho nilikuwa nakipambania kinaenda kutimia. Wazazi wengine huwaga hawaamini kwenye vipaji vya mabinti, yani mzazi anaweza kaa anamkataza labda hamna kuimba ni, lakini mamangu always ananiambia Glad, fanya kile kitu ambacho unakiamini kutoka kwenye moyo wako. Kama unaamini muziki ndio njia yako, pambania hicho hicho, usiende tofauti na kitu ambacho unakiamini wewe. Kwa hata nilivyomwambia hakuwa yani na, kwa sababu ananiamini.
Baraka.
Katoa baraka zote na anawashukuru sana.
Miaka 18 ni bado binti mdogo sana. 16 bado ni binti mdogo sana. Unakuwa umepambana pengine kwenye njia zako nyingine kutafuta njia za kufanikiwa kimuziki mpaka umemfikia Chief. Mtu anaweza akajiuliza, binti wa miaka 16 hakuna namna ungeweza kuendelea na kipaji lakini ukaendelea na elimu?
Siwezi kuendelea na shule kwa sasa kwa sababu kabla ya kukutana na chifu, mjue mimi nilikuwa winga. Mimi ninauza simu, nauza sijui mtu akitaka chochote Kariakoo ananiagiza. Tayari nishajiingiza kwenye biashara, tayari nishajiingiza kwenye majukumu ya kulea familia. Tayari ninajua kwamba hapa nataka nifanye hivi, nifanye hivi, nilipe kodi. Tayari nina mambo ambayo tayari nimeweka kwenye ratiba. Shule inahitaji muda, inahitaji ratiba. Uachane na ratiba nyingine zote, uweke kwenye shule. Sio kwamba sipendi shule, kwa sababu najua kama nisingekuwepo napenda nisingekuwepo hivi. Si umeona hata nyimbo zangu zenyewe nilivyoimba Kiingereza. So shule inahitaji pia muda, ambapo huo muda kwa sasa sipo tayari, yani sipo tayari kuendelea na elimu, labda kwa hapo mbele.
Pale ambapo umekomea ni wapi kwenye level?
Form 2.
Shindwa kuendelea na form 3, uliishia form
Yeah.
sababu ya kimatokeo, kwa sababu tunajua form 2 huwaga kuna mitihani, ukishindwa kuvuka pale kuna namna unarudia, au wengine ndio huwa wanaacha pale na kurudi mitaani. Sababu iliyomfanya Pipi aishie form 2 ni sababu za kimaisha au mtihani? Pepe ilikuwa
Hivi ukiniangalia unaniona kama naweza kufeli mtihani? Ni ngumu sana kwangu kufeli mtihani kwa sababu mimi ni mtu ambaye nazingatia sana. Yaani chochote ninachokifanya nakifanya kwa makini na nakizingatia. Kwa hata shule sio kwamba eti mimi nilikopo sizingatii. Ningekuwa sizingatii, unajua mimi ni mtu ambaye napenda kuongea Kiingereza, napenda nini. Kuna baadhi ya vitu mpaka leo ningekuwa sivijui, lakini mimi tukikaa hapa mimi na mtu ambaye amesoma hata amefika chuo, huwezi ukaona utofauti. Sijui unaelewa. Kwa hiyo kwenye elimu sio kwamba niko vibaya, lakini ni hali ya maisha ndio ilinifanya nishindwe mimi kuendelea na shule. Kwa hiyo si, yani sijui nisemeje, kama ningekuwa nimeendelea na shule basi nisingepata matokeo mabaya, wala sijawahi kupata matokeo mabaya.
nasema wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Kuna maisha umeyapita, lakini kuna namna sasa, kuna mwanga umeuona na kile ambacho ulikuwa unatamani kikupe mafanikio pengine kinakwenda kukufanikishia. Ukitazama namna ambavyo project imepokelewa, namna ambavyo support ambayo Chief anakupa, moyo wako unazungumza kipi sasa kwa wakati huu wa sasa, ukiacha yale yote ambayo uliyapita?
Kwanza namshukuru sana Mungu kwa sababu hata kwenye upambanaji wangu sikutegemea kama itakuwa. Kuna muda nilikuwa nakata tamaa kabisa kutokana na ambayo nilikuwa nayapitia. Kuna muda nilikuwa naona hebu kwanza muziki usubiri nifanye hivi kwanza, kwa sababu unakuta labda umetoa hela kidogo ukasema hiki kihela changu leo ngoja nikarekodi. Nyumbani unapiga simu, Jojo mtoto wako nani, mdogo wako anaumwa, hapo unadhani inakuwaje? Au mama anapiga simu, nimezidiwa, au natakiwa niende hospitali. Kwa hiyo ni kitu ambacho sikukitegemea. Ile siku naomba request kwa chief, kwanza niko naomba natetemeka kwamba atanipandisha kweli. Na nilikuwa namuomba Mungu kwamba akinipandisha niweze kupata ile confidence ya kuongea naye. Unajua unaweza ukapandishwa then ukaongea jambo ambalo halieleweki, usieleweki kutokana na pressure. Kwa jinsi ambavyo nimemtafuta chief kwa muda mrefu, nikawa naomba Mungu kwamba hapa endapo akinipandisha Ninyooshe, niongee kitu ambacho nakitamani. Na kweli ikawa hivyo. Kwa hiyo ni experience nzuri sana kwenye maisha yangu na namshukuru sana Mungu. Na naamini kweli wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Mwisho wa siku wa Tanzania ndo watu muhimu ambao wamekusapoti mpaka hizo hatua ambazo umezipiga, sio wa Tanzania, inawezekana hata East Africa, kwa maana mashabiki kwa ujumla. Kile chochote ambacho sasa cha kuambia, kwa sababu Chief amekusapoti kwa sehemu yake, lakini jamii kupokea pia kazi zako unazozifanya ni jambo lingine. Wamekupokea kwa upendo na kwa ukubwa sana. Kile ambacho unaweza kuambia, lakini pia kuahidi.
Naahidi mambo mengi mazuri yanakuja. Naahidi vingi kwa sababu najua kwamba mimi ni mchapakazi na nafanya kazi kwa bidii na sio mtu wa labda kuenda na nini, yani I don't know niekeje, lakini naahidi mengi mazuri, naahidi mziki mzuri, naahidi hamtojutia kunisupport, hamtojutia support mlioitoa kwangu kipindi hiki naanza, na naomba muendelee kunisupport hivyo. Nawapenda sana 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 na Mungu azidi kuwabariki.
Lakini ukipata mafanikio zaidi, kile ambacho unakitamani kiwe cha kwanza kukibadilisha kwa familia yako, pengine ni kipi?
Sio nikipata mafanikio zaidi, unajua mimi ni mtoto wa kimaskini sana. Familia yetu hata wadogo zangu jinsi walivyo, yani sijui nisemeje. Kwa kitu cha kwanza ni kubadilisha aina ya maisha tunaishi, tutoke kwenye umaskini. Yani sio hata kwamba eti nikipata mafanikio sana, no. Baba tayari kashanisaidia kwamba Jojo, sasa familia yako haitakiwi kuishi hivi, wadogo zako hawatoishi hivi. Kwa sio kwamba mpaka nipate mafanikio sana, na sio tu familia yangu. Baba ni mtu ambaye anasaidia watu wengi, watu ambao wanapitia shida, watu maskini kama mimi tulizaliwa kwenye familia za kimaskini. Kwa mimi pia nitaendelea kusaidia wengine.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila.